Mambo vipi Father?
Mambo safi kabisa.
Leo naona mambo mazuri, mmeibuka na ushindi wa goli 3-1.
Kwa kweli leo ni burudani tupu, nadhani tutalala mapema vizuri kabisa kwa raha mstarehe.
Ndio, naona ulikuwa unalalamika bwana, goli hazitoshi, tunataka magoli, manake nyumbani kwangu watu wananisubiri kule wananisumbua. Leo vipi, unazungumziaje mchezo?
Ya, kwanza nataka kumshukuru Mungu kwamba leo Yanga wamecheza mpira na hatimaye tumepata kile tunachokitaka, kwa sababu hivi karibuni tumekuwa na kawaida sana ya timu yetu kucheza, wakishapata goli wote wanarudi nyuma, tunakaribisha sana mashambulizi golini kwetu. Kwa hiyo watu wanakuwa wanarudisha rudisha, wanarudisha rudisha. Nilikuwa na hamu sana nione Yanga wanashinda magoli mengi ya ziada, ili hata kama wakija golini kwetu tuwe na ushindi wa uhakika. Na furahi leo tumepata ushindi ambao ni wanaita nini? Wanaita comfortable win.
Comfortable win kwa maana ushindi wa magoli mengi.
Yaani ni ushindi ambao una relax, una wasiwasi, umeenda nyumbani umeshinda. Kwa sababu sisi wengine, watu wengine tunajulikana watu wa Yanga. Sasa kama hivi wakirudisha watu dakika za mwisho tukitoa draw nyumbani kwangu unakuta wananisubiri mlangoni, wapenzi wa timu ile nyingine wananipigia kelele. Sasa imenichosha, lakini nafurahi kwamba Yanga sasa tumeamka, tunaelekea kule tunakotaka. Na ubingwa upo. Nataka kusisitiza kabisa, ubingwa bado upo.
Kipi kinakupa jeuri? Manake mechi zilizopita mlikuwa mnapiga sana kelele, mnalalamika, lakini leo unasema ubingwa upo. Kitu gani labda cha tofauti?
Kwani wewe huwezi kuona jinsi ambavyo mpira wa Yanga sasa hivi umebadilika? Utaulinganisha huu na zile mechi zingine tulizokuwa tunatoa draw na kupoteza. Mpira wa Yanga sasa hivi umebadilika. Yanga sasa hivi wanacheza mpira wa kushambulia, wanacheza mpira wanaonana kwa pasi, kama makosa bado yako madogo madogo, na kila mchezaji unamwona. Angalia leo nani amezaliwa upya tena, Ditram Nchimbi amezaliwa upya akapata bao. Angalia leo hata Sarpong ameingia, mchango wake umeonekana. Saido kafunga goli. Kwa hiyo kwa kweli ni furaha sana. Asante sana.